Amen. Kwa nini Bwana anatupa somo hili? Jambo la kwanza nikakwambia kuna mtu ambaye ni wewe aliyeko ndani yako wewe, yani wewe uliye ndani ya wewe, Mungu anataka kumfunua kwenye majira mapya. Unanielewa vizuri? Kuna aina ya maisha na tabia unaweza ukawa nazo na watu wakakutafsiri hivyo na watu wakakuelezea hivyo. Nikakupa mfano wa Sauli, walikuwa wanamjua ni muuaji, lakini kumbe Sauli aliyekuwa ndani yake ni mtu aliyetengwa tangu tumboni. Amen, amen. Kuwa mhubiri wa Injili, lakini mifumo iliyompokea ikamtengeneza kuwa muuaji. Hujawahi kuona kuna mtu anazaliwa kwenye ukoo fulani, anakuwa na tabia fulani mbaya zinazofanana na ukoo aliozaliwa, lakini kiukweli zile ni tabia zilizotengenezwa na mifumo ya ukoo alikozaliwa. Ziko roho kwenye ukoo, ziko roho kwenye familia ambazo zinadhibiti tabia, zinaweka tabia kama alama ya utambulisho. Ndio maana mtu fulani akifanya jambo anakuambia ukoo wao ndivyo walivyo, ni wana hasira. Maanake unagundua kuna aina ya roho ambazo zinasimamia tabia za familia au za ukoo. Wote mnakuwa na tabia fulani nao watambulisha. Amen, amen. Nikiwa nafundisha juu ya nguvu ya agano la Kristo dhidi ya maagano mengine, huwa nawaeleza watu zaidi kwamba ili ujue aina ya miungu ambayo inatawala kwenye ukoo au kabila au familia, eneo mojawapo miungu huwa inaacha kama eneo la mawasiliano au kama eneo la utambulisho, inaitwa tabia. Tabia. Kuna miungu ambayo huwa inaachilia tabia fulani. Ndio maana ukisoma historia ya miungu kwenye Agano la Kale utagundua kila aina ya mungu alikuwa na tabia yake. Watu waliomwabudu au watu waliomilikiwa na huyo mungu walikuwa na tabia fulani zilizowatambulisha kwamba wao ni mali ya mungu fulani. Mnanielewa ninachosema? Na ndio maana kwa mfano unapoomba, unaposhughulikia, unapopigana, tunaita spiritual warfare, vita vya kiroho. Unaposhughulikia miungu, maroho ya mizimu ya familia, ya eneo, ya kabila, ile miungu mbalimbali, unaposhughulika nayo isije ikakuweka kwenye kongwa au ikakufunganisha nila kwenye eneo fulani la maisha yako. Unaposhughulika nayo wewe ukawa unapambana, ukasahau kujua kwamba miungu ili iwe na uwezo wa kumshambulia mtu aliyeokoka lazima iwe na mlango, kwa sababu mtu aliyeokoka, watu wa Mungu, ni amehamishwa kutoka katika ufalme wa giza, ameingia katika ufalme wa Mungu. Hasa miungu ili iweze kupambana naye, ili iweze kumtawala, haiwezi hivi hivi, lazima itafute mlango, na mlango mojawapo huwa inachunguza ile tabia ambayo iliachiliwa kwenye ukoo kama alama ya utambulisho wao, bado ipo, bado unayo. Kwa sababu kuna aina ya miungu inategemea tu tabia ya uongo. Yaani nyinyi ni waongo ukoo mzima, waongo sana. Yaani hata ukiwa kanisani usiposema uongo huwezi kwenda kulala kabisa. Yaani unaona usingizi unakupaa kwa sababu leo hujasema uongo. Unateseka mno kwa sababu hilo ni tabia limekaa. Yaani hata kama uko kanisani utatamani tu hata umshuhudie mtu uongo. Utatamani tu hata ukutane na mtu useme uongo. Au usipochonganisha watu huwezi kujisikia, huwezi kulala. Utatamani tu hata utafute, utatamani tu hata uweke vocha, umpigie huyu na huyu, usikie wamekosana, alafu mmoja anakurudia anasema leo tumekosana na huyu jamaa, afu ndio unalala vizuri. Bila hivyo huwezi kulala. Sasa unafikiri ni tabia ya kawaida, kumbe ni kialama fulani cha miungu inayosimamia hapo. Haleluya, watu wa Mungu. Wangapi wananielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa najaribu kukuonyesha vitu vya namna hiyo, kwamba unakuta mtu amefunikwa na vitabia fulani mpaka mnamchukia, mnamuona hafai, mnamuona ni mtu mbaya. Kumbe mtu halisi yuko ndani ambaye amelibeba kusudi la Mungu. Vile vitabia ni vimemfunika tu. Sasa Mungu anapokutambulisha kwenye majira mapya, anamfunua yule aliyefunikwa. Amen, amen. Nikakwambia anapomfunua yule aliyefunikwa, kuna vita inaitwa vita ya utambulisho. Sema vita ya utambulisho. Sema vita ya utambulisho. Unapotambulishwa na Mungu kwenye majira mapya, tarajia vita. Vita ya utambulisho. Mwalimu, ilianza lini? Ilianza tangu Eden. Kasome maandiko utagundua. Kwa sababu vita ya utambulisho, unaweza ukapona upande wa adui, lakini kuna upande huu wa pili. Nataka nikueleze hivi vitu vichache. Vita ya utambulisho inavyopiganwa. Jambo la kwanza, adui atatumia uongo kukudanganya wewe. Anakupa tafsiri ambayo si ya kwako. Yaani anakuambia hivi ndivyo ulivyo. Kwa mfano, atatumia udhaifu ulionao, alafu atakwambia hivi ndivyo ambavyo kila mtu anakuona. Lengo ni nini? Ujikatae, usiwe na ujasiri. Amen, amen. Atakwambia hivi ndivyo kila mtu anakuona. Kila mtu anakuona we ni mzinzi. Kila mtu anakuona wewe ni tapeli. Atazungumza hivyo. Angalia kwenye bustani ya Eden, Mungu, Shetani alipoenda alizungumza akawaambia, eti Mungu amewaambia msifanye nini? Msile matunda yote ya bustani. Eva akaingia kwenye majadiliano pasipo kujua kuna hila. Huyu mtu anayejadiliana na wewe ana hila. Akaanza majadiliano. Alafu mwishoni anamwambia, anasema Mungu alijua mkila mtafanana naye. Anasahau Mungu amewaumba kwa sura na kwa mfano wake. Kwa hiyo anawaambia wewe hufanani na Mungu. Yaani anakuja kukuambia wewe hufanani na Mungu. Wewe ni takataka fulani hivi. Anakutengenezea muono wa kujikataa. Hiyo inaitwa vita ya utambulisho. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Na akiona huelewi, atatumia watu wanaokufahamu wakukumbushe mambo ya zamani ambayo Mungu alishakusamehe. Waongee sana kuhusu mambo ya zamani. Wazungumze, wakwambie, wakueleze. Kwa kila ukikaa unasema ila ni kweli hayo, mbona ndio niliyoyapitia. Unasema ndivyo nilivyo, kumbe ni vita ya utambulisho. Lakini jambo la pili nikakwambia, vita ya utambulisho inakuwa ndani ya ndugu. Yaani watakao kupiga vita wewe ni watu wengine ambao unategemea upate ushauri kwao, unategemea uombe nao. Unanisikia nachosema? Unanisikia? Hii inaitwa vita ya ndugu. Vita ya ndugu. Vita ya nini? Vita ya nini watu wa Mungu? Vita ya nini? Vita ya ndugu. Vita ya ndugu. Vita ya ndugu. Wale wanaosoma maandiko wanafahamu sana. Wanafahamu vita ya ndugu ilivyo. Mnamkumbuka yule mwanamke ambaye aliua watoto, aliua wajukuu zake wote baada ya kuwa mtoto wake ambaye ni mfalme amefariki, akaamua kuua wajukuu zake. Alafu mjukuu mmoja tu akafichwa na shangazi yake. Tena akaenda kufichwa kanisani. Kwa nini anawaua? Baada ya mtoto wake kufa akajisikia uchungu. Eti mwalimu unaongea nini? Naongea habari za kwenye Biblia hizi zimeandikwa humu. Bwana asifiwe. Akajisikia uchungu yule bibi. Akaamua kuua wajukuu zake wote ambao walitakiwa kurithi nini? Kiti cha ufalme. Lakini kadogo aka kalienda kufichwa. Ndiko kanaitwa Kayosia. Kakafichwa hekaluni. Kakafichwa kule ndani. Kwa nini kamefichwa kasije kakauawa? Kwa kuwa ni karithi ka ufalme.
Kwa vita nyingine unaweza ukainuliwa kwa sababu kuna urithi shetani anauona kwenye maisha yako. Unanielewa ninachosema? Mnanielewa ninachosema? Sasa vita ya ndugu ni nzito. Wale wanakumbuka wanaosoma habari za Daudi, nyumba ya Daudi na nyumba ya Sauli walikuwa na vita ya siku nyingi. Vita ya siku nyingi. Wote ni Israeli, taifa moja, lakini wana vita ya siku nyingi. Wanaosoma Biblia wanajua Israeli na Benyamini waliwahi kupigana vita. Kwa nini wanapigana vita? Kwa sababu mabadharuli walimbaka mwanamke mmoja wa taifa la Israeli, ambao mabadharuli hawa walikuwa wanakaa Benyamini. Walipombaka yule mtu wa Mungu akamchukua yule mwanamke, tena Mlawi akamchukua, sababu wale majamaa mabadharuli walipogundua yule Mlawi anasafiri, amefika kwenye nyumba fulani, walienda kuzingira ile nyumba. Tena huyo baba alikuwa ametoka kulima, akawapokea wale watu kuwaingia kuwakalimu. Alafu mabadharuli katika ile nchi wakaenda kuzingira ile nyumba usiku, wakawamwambia yule mwenyeji wao, tutolee hawa watu, tunataka tulale nao. Yule mwenyeji akaamua kuwalinda, akasema, lakini ninao binti, basi nitawapa binti yangu. Wakasema, hatuna haja ya binti yako, tunawataka hawa tulale nao. Ndipo yule mwanaume akaamua kumtoa yule mwanamke wake, wakazini naye usiku kucha, wakambaka. Anapoamka asubuhi hali ni mbaya, akaamua kumchukua. Na unajua kilichotokea? Ilibidi akatwe katwe, auawe kwa kukatwa katwa yule mwanamke, vipande vyake vikaenda kuwekwa njia panda. Sasa Israeli wakasikia hilo tukio, wakainuka wakawafuata ndugu zao Benyamini. Kwa nini ninyi ni ndugu zetu mmeruhusu jambo kama hili? Wakawaambia, tupeni hao mabedharuli na sisi tuwaue. Tupeni. Mabedharuli ni watu wasiofaa, yani akili zao kama zimehama hivi, hawajali chochote. Wakasema tupeni tuwaue. Benyamini wakagoma. Israeli wakapanga vita. Vita ya kwanza, walipopanga vita kwenda kuwapiga ndugu zao, wakapigwa watu 22,000 wakafa, wana wa Israeli. Wakarudi wameshindwa, wakamuomba Mungu, wakasema, Mungu tupande tupigane na ndugu zetu. Mungu akasema nenda. Kumbuka ni vita ya ndugu. Mungu akasema nenda. Wakaenda wakapigana mara ya pili. Wale walioambiwa na Mungu nenda wakapigwa, wakafa watu 18,000. Mara hii waliporudi hawakwenda kupanga vita. Kumbuka mara ya pili wamepanga vita, ndio wakaenda kumuuliza Mungu. Lakini mara ya tatu waliporudi hawakupanga vita. Biblia inasema wakaenda mpaka Bethel. Wakakaa huko, wakafanya ibada, wakamtolea Mungu sadaka, wakaomba. Mwishoni baada ya kufanya ibada wanamuomba Mungu, je, tupande tupigane na ndugu zetu ama tusiende? Angalia hilo ombi la mwisho. Mara ya tatu hii wanasema tupande tupigane na ndugu zetu ama tusiende. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema mara ya tatu hii Mungu akawaambia, pandeni kwa kuwa nimewaweka mikononi mwenu. Mwalimu, kwa nini walishindwa mara ya kwanza na mara ya pili na walikuwa na haki, wametendewa vibaya? Kwa sababu mara ya kwanza walienda kwa mihemko, kwa utaalamu wa vita, walifikiri wanaweza bila Mungu. Lakini mara ya pili walipanga mipango yao, ndipo wakamshirikisha Mungu. Hawakumtaka Mungu awaongoze, wenyewe wakapanga, alafu wakamwambia Mungu tuende, wakapigwa, pamoja na kwamba Mungu amewaambia nendeni. Lakini mara ya tatu hawakuomba tena kwenda, ila waliomba mapenzi ya Mungu ni yapi, na Mungu akafurahia mara ya tatu. Mwalimu, kwa nini unaongea hivi? Ndio maana kwenye vita hii ya utambulisho, tafuta kuwa na usikivu. Kuna mambo utakuwa hukubaliani nayo, lakini usije ukajaribu kuwa na mihemko. Tulia kama vile hakuna kinachoendelea kwako. Utashinda. Mwambie jirani yako utashinda. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Umenielewa eh? Kwa hiyo vita ya ndugu Ndugu atashindana na wewe. Nikisema ndugu, wewe uliyeokoka, unayesali naye, unayemwamini, mnanielewa, unayeomba naye, anaweza kuinuka kinyume chako. Jiandae mwaka huu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kwenye hiyo hiyo, kwenye vita ya utambulisho kutakuwa na vita ya mauti. Sema vita ya mauti. Nikisema vita ya mauti hapa ni kuondolewa uhai. Mtazame jirani yako, yaani ni wewe kufa, sio kiroho, kufa kabisa uondoke. Mtazame usoni. Anaweza asielewe, asema mwalimu amesema tu roho ya mauti, takuwa nasikia tu kufa kufa, ila sitakufa. Mwambie ni kufa uondoke. Ndio maana ya hiyo vita. Mmenielewa ninachosema? Yaani wakuondoe. Umeshindikana kwa kulogwa, tutakuwekea sumu ufe. Sasa usije ukasema sijakwambia. Mtazame jirani yako usoni. Mwambie hivi, unamuelewa mwalimu anachosema? Mimi sikutishii, najaribu kukueleza ufahamu. Ni vita ya mauti kukuondoa. Unasema mwalimu, unaipata wapi? Angalia wakati Mungu anamtambulisha Yusufu kumjulisha yeye ni nani kwenye ndoto. Yusufu badala ya kunyamaza, si alienda kusimulia ndugu zake? Walifanyeje? Walifanyeje? Kwani unafikiri wazo la kumuuza ilikuwa ni kumuuza? Wazo la kumuuza, kuna mmoja tu, mmoja aliingiliwa na huruma, anaitwa Ruben. Akasema basi tusimuue. Yaani wao walishapanga kufanya nini? Tumuue. Tunachomuulia ni nini? Aje atutawale sisi. Kwa nini atutawale? Eti yeye ni jua. Yaani si mkanda wake umesimama alafu mikanda yetu inamuinamia. Haiwezekani. Jua na mwezi vyote haiwezekani. Kwa hiyo tufanyeje? Tumuue. Na wakamshika, wamuue, wamuue, wakamtupia kwenye shimo, kwenye kisima kisichokuwa na maji, atakufa huko. Baadaye kaka yake Ruben anakuja, ndiye ana huruma kidogo. Mzaliwa wa kwanza hata awe katili namna gani, kuna saa kahuruma kataingia. Ana huruma kidogo. Akasema sasa, anawaza kumwokoa mdogo wake. Sasa tusimuue, kwani tusimuuze tu? Kwanza huyu amezoea kukaa na baba, ataenda kufa huko tukimuuza. Kinachofanya wamchukie namna hii ni nini? Ule utambulisho tu ambao Mungu kauleta katika nini? Katika ndoto. Katika ndoto. Vita ya mauti, kwamba ngoja tumuondoe afe kabisa, aondoke. Anatuziba huyu, anatusumbua, afe kabisa. Kwa hiyo nakueleza hivi, na huu ni mkakati wa mwaka huu na lazima ufahamu. Unanielewa? Sasa mwalimu, unatueleza hayo ili tutishike. Hakuna kutishika. Ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Ndio maana kuna vita usipigane, kuna vita jifunze kutulia tu, alafu inapita, unaenda mbele. Unanielewa ninachosema? Kama unanielewa sema amina. Kuna vita usipigane wewe, mwachie Mungu akupiganie. Kwa sababu ukipigana hutashinda. Utaenda kwa miemko. Haleluya, watu wa Mungu. Nimekupa mfano wa Yusufu. Ni Mwanzo ngapi? Mwanzo 30 ngapi? Hamjafungua. Mwanzo 30 ngapi mfano wa Yusufu? 37. Haya. Mfano mwingine ni wa Daudi. Sema mfano wa Daudi. Sema mfano wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema mfano wa Daudi. Mfano wa Daudi utaona alipotambulishwa mbele ya Sauli. Tena ukiona ule utambulisho utashangaa. Kwenye Samueli wa kwanza 16 mstari wa 14, kaangalie kasome ule hadi wa 21. Utaona wanaomtambulisha wanamuelezea, wanasema ni stadi wa kupiga kinubi, maana yake ana kipawa. Nilikwambia jana, moja ya kitu Mungu anatumia kukutambulisha ni uwezo alioweka ndani yako.
Kwenye majira mapya. Na uwezo mojawapo, nimeshakutajia vitu vingi nikakwambia uwezo mojawapo ni vipawa, karama, huduma. Mungu anatumiaga hivyo kukutambulisha kwenye majira mapya. Sasa wanasema ni stadi wa kupiga kinubi, mtu mwema, mwenye busara. Amen, amen. Tena anasema mtu mzuri. Walipokuwa wanamtambulisha kwa Sauli, Sauli akatuma watu wasema, kamnileteeni huyo mtoto wa Yese. Biblia inasema alipokuja Sauli akampenda, sema akampenda. Akampenda, akamweka karibu naye. Na ukiendelea kusoma kule chini utaangalia Sauli akafika mahali akamweka Daudi juu ya jeshi lake na akamtuma vitani. Siku alipoenda vitani Daudi, unajua nini kilitokea? Aliporudi, Mungu anamtambulisha baada ya ushindi. Mungu anamtambulishaje? Anasema hivi, watu wakaanza kuimba. Daudi hakuambia, watu wenyewe wameona, wakaanza kufanya nini? Kuimba. Kuna watu wanapokueleza vizuri usibweteke ukasema tu cheki watu wanavyonisimulia. Wengine ndio wanakasirika zaidi, kamata huyo chinja. Ye ni nani? Haleluya. Sijui unanielewa ninachosema. Wakaanza kuimba. Sauli ameua 1000, Daudi ameua makumi elfu. Sauli aliposikia hivyo alifanyeje? Akamchukia Daudi, akasema nitamuua. Tena akamtegeshea. Siku anampigia kinubi akachukua mkuki, akasema nitarusha huu mkuki, ni ukimpata atanasa nao mpaka ukutani. Kasome maandiko. Aliporusha mkuki Daudi akaepa. Tena sio mara moja, mara mbili zote anapona. Ndipo Sauli akamtoa kwenye jeshi lote akaenda kumweka kuwa akida. Lakini kule kwenda kumweka akida kuwa kikosi cha askari 1000, Daudi akafanya katenda kwa busara. Maandiko yakasema Sauli akamwogopa Daudi. Amen, amen. Mungu anapokutambulisha huwa anatumia kitu kinaitwa uwezo, si ndio eh? Na nikakuonyesha namna ambavyo uwezo wako unaweza kufungwa, uwezo wako unaweza kufunikwa, lakini uwezo wako unaweza kuzuiliwa, na uwezo unaweza kuzofishwa au kuondolewa, uwezo unaweza kuharibiwa. Kwa kuna watu ambao wanakwama kwenye maisha sio kwa sababu ni Mungu amepanga, ila kwa sababu uwezo wao umezuiliwa. Na nikakwambia uwezo uko wako binafsi, lakini uko uwezo wa kifamilia. Familia nzima mnaweza kuzuiliwa. Amen, amen. Sasa mkizuiliwa kwenye familia, mnashangaa hakuna vipawa, hakuna mtu anastawi kiroho wala kiuchumi. Mambo yako shagala bagara, yamevurugika. Kwa hiyo sijaweza kueleza hivi vitu, lakini nikwambia uwezo wako unaweza kunajisika pia. Amen. Unaweza kunajisika. Na hii unaweza ukaandika, nilikuonyesha tu Mithali 6:32, lakini andika pia Nyakati wa Pili 26 mstari wa 5 mpaka wa 16. Hapo utamuona mfalme mmoja ambaye aliangukia mahali pabaya. Amen, amen. Mstari wa 5 mpaka wa 16. Huyu mfalme anaitwa Uzia. Si unamfahamu mfalme Uzia, mjomba wake Isaya? Wengine wanamsomaga Wafalme wa Pili sura ya 26 mstari wa 3 mpaka ule wa 16. Mfalme Uzia si mnamfahamu? Wengine wanajua, wanamsomaga kwenye Isaya 6 peke yake, si ndio? Wangapi wanajua Uzia alikufa na kifo gani? Mfalme Uzia ni mfalme ambaye alifanya mambo mazuri sana kwa Mungu na Mungu akampa uwezo. Nimesema Wafalme wa Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 3 mpaka wa 16. Huyu mfalme alifanya yaliyo mazuri sana Uzia. Sasa umoja ya nguvu ambayo Mungu alimpa ni nguvu ya kiuchumi. Alikuwa mkulima huyu, alilima mashamba makubwa, akawa na nguvu ya kiuchumi. Lakini nguvu nyingine ilikuwa ni nguvu ya vita. Alishinda vita Uzia, alikuwa mshindi kwenye vita, na akawa na nguvu ya kijeshi. Akatengeneza mitambo ya kijeshi ambayo kwa nyakati zake hakuna ufalme ulikuwa na ile mitambo. Alikuwa na watu kwenye uongozi wake walio stadi, wenye akili, wenye ujuzi, wakatengeneza mitambo, na ile mitambo ya vita waliiweka kwenye kuta.
Kuta za miji ili kulinda. Kwa hiyo majeshi yote ya maadui walikuwa wanamuogopa huyu ndugu. Kwa hiyo alikuwa na uwezo. Sasa mwalimu, kitu gani kilimwangusha huyu mtu? Uwezo mwingine aliyokuwa nao, kwanza nguvu nyingine aliyokuwa nayo ni nguvu ya jina. Jina lake lilijulikana ulimwenguni kwa mataifa mengi. Jina lake likaenea. Kasome maandiko hapo nilipokuambia, utakuta haya maneno ninayokuambia. Na mtoto wake mmoja alikuwa anaitwa Yotham. Sasa jina lake lilipoenea, baada ya kutawala, jina limeenea, Mungu amemstarehesha, ana nguvu ya kijeshi, ana nguvu ya kiuchumi, upako anao, kila kitu anacho. Unajua nini kiliinuka? Kikainuka kiburi ndani ya moyo wake. Moyo wake ukatukuka. Maandiko yanasema moyo ukatukuka. Moyo ulipotukuka, kiburi kikamfanyeje? Kwa kuwa na yeye anampenda Mungu, akavunja protokoli za kimadhabahu. Akaenda hekaluni, akaingia hekaluni ili kuweka uvumba kwenye hekalu. Wakati anafanya uvumba, kuhani mmoja akamuona, akawaita makuhani wengine 80 wakaja. Walipokuja wakamwambia Mfalme Uzia, ni kweli unampenda Mungu, ni kweli wewe ni mfalme mzuri, lakini umekosea. Hautakiwi kuja mwenyewe kwenye madhabahu na kuweka uvumba kwenye madhabahu. Uzia aliposikia yale maneno, moyo wake ulikuwa kama Wakristo wa kizazi hiki cha nyakati za mwisho, kisichopenda maonyo. Badala ya kuvunjika kusema asante makuhani, mmenionya, niombeeni kwa Mungu. Biblia inasema kwa sababu moyo wake umetukuka, akakasirika. Mwalimu, kwa nini unatufundisha haya? Mungu anapokutambulisha kupitia uwezo ulio nao, hata kama una nguvu ya kuwafanya watu chochote, shuka tu, hakuna utakachopoteza. Jina la Yesu libarikiwe. Wewe shuka tu. Amen, amen. Sasa angalia, yeye badala ya kushuka akakasirika. Unajua hasira nyingine maana yake nini? Una kiburi. Unachunguza aina ya hasira. Ukisema nimejisikia vibaya, chunguza kilichofanya ujisikie vibaya, utakuta kuna kiburi. Moyo wake umetukuka, akakasirika. Alipokasirika, kumbuka anakasirika, yuko kwenye madhabahu, kakosea, anaonywa, akakasirika. Nini unajua kilitokea? Ukoma ukaja usoni, sio kwenye mikono. Mfalme Uzia akapata ukoma pale pale, na ule ukoma maana yake ulitoka kwa Mungu. Umewahi kujiuliza, ukachezea madhabahu ya Mungu ukaumwa, utaponea wapi? Nakuuliza, yaani wewe sio umeenda kule shetani akakuloga. Umechezea kwenye madhabahu ukapata ukoma, wapi unaenda kuponea? Sasa angalia, ukoma ulipomshika, hey, Uzia akasema nimechokozana na Mungu, akakimbia hekaluni, akaenda akatengwa, akafichwa kwenye nyumba. Ndio uliokuja kumuua, hakupona mpaka anakufa. Na mtoto wake akawa anawaamua wa Israeli, kwa sababu Uzia ana ukoma, hawezi kuonekana, ametengwa mpaka siku anakufa. Mtoto wake ndiye akalisi kitu. Ndio siku ile alipokufa, Mungu akalijia tena taifa la Israeli kupitia Isaya. Ndipo Isaya anasema nalimuona Bwana. Muulize jirani yako, umeelewa mpaka hapo? Haleluya. Kama umenielewa sema amen. Kama umenielewa sema amen. Kwa hiyo kataa kiburi kwa gharama yoyote ile, mama yangu. Kataa. Watu watakufanyia mabaya, sawa. Hapa tunapita tu. Tunapita tu. Hata kama ukiwa na uwezo mkubwa watu wakakufanyia mabaya, kumbuka hili kwamba na wewe utapita tu. Watendee watu mema hata wale waliokufanyia mabaya, kwa sababu unawaachia deni. Hata siku hutakuwepo, watasema tulimfanya mabaya, hakuwahi kutulipa.
Jua wewe ni wa Mungu na hapa unapita tu. Ukijua hivi hutakuwa unaumia. Kwa nini unaumia? Kwa sababu kuna kutukuka moyo. Unasema nilistahili waniheshimu, nilistahili wanitendee hivi. Hata watu wakija kukwambia umeonewa sana wewe, mbona wanakufanyia hivi, waambie tu mimi nilitoka kwa Baba, nitarudi kwa Baba. Hapa ninapita tu. Wana haki ya kunifanyia wanavyoweza, lakini mimi nisiwafanyie lolote. Mungu atakutetea, Mungu atakupigania, na utaukwepa ukoma uliompata Uzia. Kama mmenielewa sema amina. Na hiyo ndio tunaita spiritual maturity, ukomavu wa kiroho. Kukomaa kiroho sio kuhubiri. Kukomaa kiroho sio kukemea pepo. Kukomaa kiroho ni kujitambua hata wakati unakutana na mambo ambayo hasira yako ingeinuka, alafu hasira yako haiinuki. Kama kuna mtu amenielewa aseme amen. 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 Jambo la mwisho au mambo haya yaandike tunapoenda kumaliza sasa. Nafunga na Biblia, na wakati huo utakuwa unaandaa na sadaka yako. Kama ukuwa na bahasha watakupa bahasha, lakini tunataka tukaombe maombi ya kihitimisho na Mungu atakusaidia. Andika ya mambo. Njia nyingine ambazo Mungu anatumia kwenye uwezo, nimekufundisha mpaka hapo, sijamaliza, lakini najua Roho Mtakatifu amekupa kilichotakiwa kuwa. Amen, amen. Njia nyingine ambayo Mungu anaitumia ni neema yake. Sema neema yake. Neema ni nguvu ya upendo wa Mungu inayofunuliwa kwa mwanadamu kumstahilisha asiyoyastahili. Ni nguvu ya upendo wa Mungu inayofunuliwa kwako ili kukustahilisha usiyoyastahili. Amen. Andika Wagalatia 2 mstari wa 9. Mungu anamtambulisha Sauli, Paulo kwa mitume wale watatu, lakini alitumia kitu gani? Alitumia neema. Ndio maana unasikia maandiko yanasema walipoitambua neema nilionayo. Maana yake waliiona neema. Neema inaweza kuonekana, watu wa Mungu. Unahitaji nguvu ya upendo ili ifunuliwe kwenye maisha yako mwaka huu. Kuna kiwango kipya unakihitaji ili uweze kumwona Mungu. Lakini jambo la nne, andika rehema za Mungu. Rehema za Mungu. Roho Mtakatifu anatumia rehema zake. Na hapa jifunze kuanzia tarehe 1 ya leo. Kila ukiamka asubuhi mwambie Mungu, naomba rehema zako juu ya maisha yangu. Roho Mtakatifu anatumia rehema zake kukutambulisha. Unasema alitumia wapi? Andika Luka 1 mstari wa 57 hadi 58. Kuna mwanamke mmoja alikuwa tasa, hajawahi kupata mtoto na ni mtumishi wa Mungu. Unaweza ukawa mtumishi wa Mungu lakini kuna kitu umekosa kwenye maisha yako. Unajua mwingine ni mtumishi wa Mungu alichokosa ndoa. Mwingine ni mtumishi wa Mungu alichokosa uchumi. Mwingine ni mtumishi wa Mungu alichokosa afya njema. Unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu, kuna kitu umekikosa kwenye maisha yako. Unachohitaji ni kuomba rehema za Mungu. Mungu anapokutambulisha kwenye majira mapya, atatumia rehema zake. Luka 1 mstari wa 57 hadi 58. Hawa waliomfahamu Elizabeth muda mrefu kwamba ni tasa, wakasikia habari kwamba Elizabeth amezaa mtoto wa kiume. Biblia inasema walipoenda wanasema tumeona Mungu amemuongezea rehema. Wanasema Mungu amemuongezea nini? Rehema. Sasa zile rehema zilizoongezeka hazikuwa za kumsamehe dhambi, hazikuwa kwa ajili ya dhambi. Zile rehema zilikuwa ni kwa ajili ya Mungu kumtendea jambo ambalo hajawahi kutendewa huyu mwanamke. Rehema za Mungu zinapokuja juu yako, jamani, ni huruma za Mungu zisizo na kipimo. Umewahi kuona unamuhurumia mtu kiasi cha kujitoa kwake? Yaani kuna watu wanatoa vitu kwa watu, ni matendo ya huruma, sio kwa sababu wana pesa nyingi. Mnanielewa?
Yaani unakuta mtu ana vikoi viwili, lakini anaamua kutoa kikoi kimoja cha thamani anachokipenda, anampa mwanamke mwingine. Ni tendo la huruma. Sasa Mungu wetu ana vitu kama hivyo moyoni mwake. Anapokutambulisha kwenye majira mapya, huwa anatumia rehema zake ili akupe vitu ulivyovikosa. Kama mmenielewa sema amen. Kama mmenielewa sema amen. Kitu kingine anachokitumia ni kujifunua. Sema kujifunua. Mungu akitaka kukutambulisha wewe kwenye majira mapya, anajifunua. Na hapa ndipo unaanza kujifunza kuomba maombi ya kumtaka Mungu adhihirike. Aliomba Eliya kwenye Wafalme wa Kwanza 17. Anataka majira yabadilike kwenye taifa. Watu wamemwacha Mungu. Ili hofu ya Mungu irudi tena, njia mojawapo Mungu anafanyaga ni kujifunua. Hata kwenye familia yenu unakuta watoto wako, unakuta familia nzima, mke wako, watoto, watu wameacha hofu ya Mungu, au mume wako hana hofu ya Mungu tena, pamoja na kwamba ameokoka anampenda Mungu, hana hofu ya Mungu. Unaanza kumuomba Mungu, naomba ujifunue, jiweke wazi, kwa sababu mume wangu akikuona wewe hatafanya hii michezo anayofanya. Jina la Yesu libarikiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo Mungu anatumiaga kujifunua, kwa sababu akijifunua yeye, watu wakimuona Mungu kupitia wewe, hawatamsema Mungu tu, watakusema na jina lako. Unanielewa mtu wa Mungu? Alifanya hivyo kwa Eliya, akasema na ijulikane. Eliya akaomba na ijulikane, lakini haikuwa inajulikana tu kwa Mungu, na akasema na ijulikane ya kuwa mimi ni mtumishi wako. Kwa alikuwa anataka Mungu ajifunue. Na unakumbuka Mungu alipojifunua, manabii wa Baali waliendelea kuwa na ujasiri? Walinyamaza, wakapoteza ujasiri. Kwa hiyo unapoomba Mungu ajifunue kwenye maisha yako, maana yake unamwambia Mungu akutambulishe, hata kama hujamwambia akutambulishe. Akijifunua kiuchumi, wewe utabaki hivyo hivyo? Haubaki hivyo hivyo. Anakutambulisha kwenye mifumo ya kiuchumi. Akijifunua kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la kilimo, kwenye eneo la familia, anakutambulisha. Unaanza kuona fursa mpya, mawazo mapya yakitembea ndani yako, kwa sababu Mungu amejifunua. Unasema mwalimu alifanya na wapi? Alifanya na kwa Samueli. Kasome Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 19 mpaka wa 21. Mungu akajifunua kwa Samueli na Israeli wote wakajua kwamba Samueli ameitwa kuwa nabii. Sasa angalia, Mungu akajifunua kwa Samueli, akajifunua kwa Samueli. Kwa jifunze kuomba maombi ya Mungu ajifunue, kwa sababu ni njia mojawapo Mungu anaitumiaga. Mwambie Mungu sio ajifunue ukiwa unaombea watu. Mwambie Mungu jifunue kwenye maisha yangu, jiweke wazi watu wakuone. Unaposema Mungu jifunue, Mungu anaanza kujidhihirisha kupitia nguvu zake, uwepo wake. Ndio unashangaa mtu alikuwa wa kawaida, ghafla unamuogopa ukimuona usoni. Utisho wa Mungu unaanza kuongezeka. Ndio maana kuna maadui hutawakemea, ila utisho wa Mungu utawaondoa. Haleluya, haleluya. Kawauliza Israeli, Mungu alisema kwenye ile Kutoka 23, akasema nitatangulia mbele yako, nitaweka utisho kwenye paji la uso wako, na nitakuonyesha maadui zako maungo yao. Haleluya. Kama umenielewa sema amen.
Roho Mtakatifu, nina haja nawe. Roho Mtakatifu, nina haja nawe. Roho Mtakatifu, nina haja nawe. Roho Mtakatifu, nina haja nawe.
Mtakatifu ni mwaminifu sana. Anahitaji moyo wako tu, anahitaji wewe tu kunyenyekea mbele zake. Na Roho Mtakatifu anapokujaza nguvu, Roho Mtakatifu anapojifunua kwako, historia mpya inaanza. Na yeye ni mwaminifu, hana upendeleo. Kila anayemruhusu ndani yake yuko tayari kuingia, yuko tayari kumsaidia, yuko tayari kutembea na yeye. Usiende peke yako mwaka huu, nenda na Roho wa Bwana. Ruhusu ajifunue, ruhusu ajidhihirishe kwako, ruhusu awe arishi. Inua mikono yako juu. Ninapokuongoza maombi haya, mtu wa Mungu, mwambie Roho Mtakatifu, ninakuhitaji sana, yabebe maisha yangu, nitambulishe kwenye hizi nyakati mpya. Haijalishi ninaonekaneje sasa, nisaidie Roho Mtakatifu, nitambulishe kwenye hizi nyakati mpya, nyakati mpya, udhihirishe na rehema zako na uweza na nguvu zako. Na wengine sasa hii unapoomba utakuwa unaona pumzi mpya inakuingia ndani ya moyo wako. Anagusa moyo wako, anagusa fikra, anagusa mawazo yako, anagusa akili yako, anahuisha na mwili wako. Sema, e Mungu uliye hai. Paza sauti yako, sema, e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu. Asante kwa neno lako, asante kwa neema hii. Nimeimba e Bwana, nina haja na wewe Roho Mtakatifu. Nimesikia neno lako kwenye nyakati hizi katika mwaka wa Bwana. Umenipa neema e Bwana kuona mwezi huu na kuona mwaka huu. Nina haja na wewe, nina haja na wewe kwenye familia yangu, kwenye maisha yangu ya kiroho. Nina haja na wewe Roho Mtakatifu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana kwa kusema nami, kwa kuongea nami, kwa kunifundisha, kwa kunielekeza, kwa kunionya, kwa kunitahadharisha. Jioni ya leo nimeinua mikono yangu, ishara ya kunyenyekea, ishara ya kusalenda. Wewe unanijua vema. Jioni ya leo Bwana, ninasalenda kwako, ninajiachilia kwako, ninajiachilia madhabahuni pako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, ninakutaka wewe na nguvu zako, na nguvu zako, kiwango kipya cha nguvu zako kwenye maisha yangu. Hizo nguvu zitakazopasua na kuvunja kila nila iliyokusudia kunirudisha nyuma, hiyo nguvu itakayoniwezesha kuwa mshindi dhidi ya vita zote zilizoandaliwa kwenye maisha yangu katika mwaka huu. E Bwana, jioni ya leo ninakutaka wewe na nguvu zako na uwezo wako na uwepo wako, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. E Bwana, uwepo wako uende nami kwenye majira haya, majira mapya, Nyenyekesha moyo wako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Kuna watu wanapokea nguvu ya ujasiri. Utapokea nguvu ya ujasiri, utapokea nguvu ya kuendelea mbele, utapokea nguvu ya kutembea na Bwana, utapokea nguvu ya kushinda. Nyenyekesha moyo wako mbele za Bwana, mwambie Bwana, nisaidie juu ya hiyo vita ya mauti, juu ya hiyo vita iliyopangwa. Nisaidie Bwana, nijaze nguvu zako, nijaze nguvu zako. Hata kama hujui kingine kuomba, mwambie mara hii Bwana, nijaze uweza, nijaze nguvu yako itakayokufunua wewe kwenye maisha yangu. Paza sauti yako mbele za Bwana, usimwangalie mtu, omba mwenyewe. Usimwangalie mtu, wewe unajua, unayajua maisha yako. Hakuna kingine unahitaji zaidi ya Mungu kukusaidia. Mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie. Anoriandarabasa. Mungu, ninaomba katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya watumishi wako. Tunakutaka wewe na nguvu zako, hatutaki kwenda wenyewe. Katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, ule upako, ule uweza unaokufunua kwenye maisha ya watu wako, he Bwana uachilie, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo uweza kwenye roho ya mwanadamu, kwenye nafsi ya mtu huyo, kwenye moyo wake, kwenye mwili wake, huo uweza, huo uweza, huo uweza, huo uweza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, nguvu za Bwana ziende mpaka kwenye hiyo miradi, mpaka kwenye hiyo mipango, mpaka kwenye hayo maono, mpaka kwenye hayo malengo, mpaka kwa huyo mtoto ambaye umekuwa ukimwombea kwamba hii ni ajenda yako ya kila mwaka. Bwana anapoyageuza majira mwaka huu, Bwana achilie nguvu ya kumtoa huyo mtoto kwenye hicho kifungo kwa jina la Yesu. Kanorobosan Rabashanda Rabakora Risanda Rapako Rikanda Rabasa Rikokosanda Rapakora Rikanda Rabasaya Kanorianda Rabasa Rimanda Rabakora Basia Rikanda Rabasaka Risanda Rabakora Basia Ridorianda Rabasaka. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kandarabasaka yata Risanda Rapakora Rimanda Rabasa Rindorobosa Rianda Rabasaka Rikanda Rabasa Rikondorobosandaya Rimanda Rabakora Rimanda Rabasia Rinda Rabasaka Rikotorobosa. Usitembee kwa unyonge mwaka huu, endelea kuomba. Bwana akujalie nguvu ya kutembea kwa ujasiri, ya kutembea kwa ujasiri. Wewe sio dhaifu, wewe sio dhaifu, wewe ni mtu bora, wewe ni mtu wa thamani. Kanarabasa rabosanda rabakora rimadarabasa ridorobosa rindarabasana rindorobosi rindorobosa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Yes, pokea mama, pokea. Kuna mtu ameelewa, kuna mtu ameelewa. Nguvu mpya inapokuja inabadilisha mwendo wako, inabadilisha hatua zako, inabadilisha mwendo wako. Neno linasema watapaa juu kama tai. Kanarabasanda risandarabakora rimandarabasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Usinyamaze, usinyamaze, endelea, endelea, Endelea kuomba, endelea kuomba. Ita Roho Bwana, mwite Bwana kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Kandarabasa konorobosi kandarabasana iliyo kandarabasa. Mwite Bwana kwenye familia, mwite Bwana kwenye maisha yako, mwite Bwana kwenye uchumi wako. Omba, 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 mlilie Bwana. Ndio tunahitimisha hivi, mlilie Bwana. Kanorobo sandarabakora risandarabakora basaya. Huyu Mungu aliyekuweka duniani hatakuacha hivyo hivyo, hatakuacha hivyo hivyo, hatakuacha hivyo hivyo. Hakukuita kuwa mnyonge, alitupa roho ya ujasiri, alitupa roho ya ujasiri. Jaa hiyo roho, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yes, yes, pokea sasa, pokea sasa na imani yako, pokea sasa na imani yako. Anorobosa rabasada rabakora, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana anatembelea ndoa yako, Bwana anatembelea maisha yako, Bwana anatembelea uchumi wako, Bwana anatembelea, Bwana anakutembelea kwa upya, Bwana anatembelea familia yako, maono yako. Kandarabasaka rakashandarabakora rikandarabasa rikandarabasa, by the Spirit of the Holy Spirit. Kandarabasa, kwa Roho Bwana, Bwana akugeuze, Bwana akugeuze, akugeuze kimajira. Kandarabasaka rabosa risandarabakora risandarabakora, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes. Pokea hiyo neema, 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 pokea hiyo neema. Endelea, endelea. Kandarabasana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu aliwakuta, Yesu aliwakuta vipofu wengi, lakini Bartimayo alifanikiwa kuona. Oh, Yesu aliwakuta viwete wengi, lakini waliokuwa na haja ya kuponywa waliponywa. Ikiwa una haja naye, endelea kuomba. Mwambie Bwana, nikumbuke mara hii, kimajira, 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 kimajira. Bwana anapokutambulisha yale yaliyocheleweshwa yanakuja kwa spidi. Kandarabasana risandarapakora, uchumi wako uliocheleweshwa, maisha yako yaliyocheleweshwa, oh, Bwana urejeshe, Bwana akuletee, Bwana akuletee, Bwana anakuinulia hawa watu watakao kuvusha hapo. Kanorobosa, kanorobosa, kanorobosa. Pokea uwezo kama ambavyo Sara alipokea uwezo. Pokea uwezo, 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 uwezo wa kuzaa, uwezo wa kuzaa vitu vya Mungu kwenye maisha yako, uwezo wa kuzaa, uwezo wa kuzaa, uwezo wa kuzaa, uwezo wa kuzaa uchumi mzuri. Kanaraba sana, hiyo neema iwe juu yako. Pokea, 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 pokea huo uwezo kwa jina la Yesu. Pokea huo uwezo. Endelea kuomba, ndio tunamaliza.
Kuomba, endelea kuomba. Huu sio mwaka wako wa kuonewa. Huu sio mwaka wako wa kuzuiliwa. Huu ni mwaka wa kila utakachokianzisha kitasimama. Iko mvua ya neema, iko mvua ya neema, iko mvua ya ushindi, iko mvua ya vuli, iko mvua ya neema. Kanda raba sana rakashanda rapakora. Iko nuru inayong'aa gizani. Hiyo nuru ing'ae, hiyo nuru ing'ae, hiyo nuru ing'ae kwenye familia, kwenye uzao wako, kwenye maisha yako, hapo ulipolia muda mrefu, hiyo nuru inachomoza. Majira yanachomoza, majira yanachomoza, hiyo nuru inachomoza. Kandorobosa, kandorobosa, rabashanda rabakora. Endelea, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Endelea, endelea, jitabilie juu ya mipango uliyoiweka. Kwa Roho wa Bwana utavuka, kwa Roho wa Bwana utapona, kwa Roho wa Bwana unapona, kwa Roho wa Bwana unainuka, kwa Roho wa Bwana mlango unafunguka, kwa Roho wa Bwana unaolewa, kwa Roho wa Bwana watoto wako wanafunguliwa, kwa Roho wa Bwana afya yako inapokea uponyaji, kwa Roho wa Bwana, kwa Roho wa Bwana, kwa Roho wa Bwana, kwa Roho wa Bwana. Endelea, endelea, kwa Roho wa Bwana. Hao uliokuwa umepatana nao wakasababisha kazi zako kuharibika, hawatakuwepo tena kwenye maisha yako mwaka huu. Hao uliokuwa umepatana nao, kama ambavyo Yehoshafati alipatana na Ahazi, kazi zake zikaharibika. Kazi zako hazitaharibika, kazi zako hazitaharibika. Kwa Roho wa Bwana, kwa Roho wa Bwana, kwa Roho wa Bwana, kwa Roho wa Bwana, kwa jina la Yesu. Endelea kidogo, endelea kidogo. Mungu anakuinua kama jeshi. Alimwambia Yeremia, nitakufanya kuwa kama ngome, nitakufanya. Mungu anakufanya kuwa jabali, anakuinua kama jeshi, anakufanya kuwa jabali, anakusimamisha kama mlima Sayuni. Wewe hautatikisika. Wewe dunia ijapotikisika, wewe hautatikisika. Mungu anakuinua kutoka kwenye hizo hofu, hofu na mashaka, hofu ya mauti, hofu ya magonjwa, hofu za laana. Mungu anakuinua wewe. Mungu anakufanya kuwa jabari. Mungu anakufanya kuwa jabari. Kana rabasana, mtu akimesa kuna wewe anakutana na uso wa Bwana. Oh, rabashana rabakora, unafanywa kuwa mwale wa moto, unafanywa kuwa mwale wa moto kwenye ulimwengu wa roho. Vichaka vya wachawi havitabaki salama. Hao waliokuwa wanachezea maisha yako hawako salama, hawako salama. Bwana anageuza uteka wako. Kana rabasana rabosa, majeshi ya mapepo, wachawi na wakuu wa giza waliokuwa na nguvu dhidi yako hawatasimama. Wanayeyuka, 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 wanayeyuka kwa damu ya Yesu.
Rabasa. Ukisikia kuomba, endelea kuomba, ndio tunamaliza. Wanayeyuka. Nasema wanayeyuka. Nasema wanayeyuka. Nasema wanayeyuka. Hao wenye kiburi, hao wa mataifa, hao waliokuwa wanaroga, hao waliojifanya ni wenye nguvu kinyume chako, kinyume cha watoto wako, mwaka huu wanayeyuka, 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 wanayeyuka kwa damu ya Yesu aliye hai. Aliye ndani yetu ni mkuu sana. Aliye ndani yako ni mkuu sana. Aliye ndani yako ni mkuu sana. Nasema aliye ndani yako ni mkuu sana. Aliye ndani yako ni mkuu sana. Aliye ndani yako ni mkuu sana. Hiyo vita ya zamani ime expire. Bwana anaweka ubora ndani yako. The spirit of excellence. Roho ya ubora. Roho ya ubora. Bwana anaweka ubora ndani yako. Bwana anaongeza neema. Bwana anakuongezea rehema. Analigeuza jina lako. Hautaitwa aibu tena. Hautaitwa aibu tena, bali utaitwa utukufu wewe. Kanaraba sandarabakora risandarapakora. Utangazie ulimwengu wa roho, waambie pale walipokuacha hawatakukuta tena. Walipokuacha mwaka jana hawatakukuta hapo. Tangaza kwenye ulimwengu wa roho, walipokuweka kiuchumi hawawezi kukukuta hapo. Kanarabasana rabosa risandarapakora. Tangaza kwa kinywa chako mpaka nafsi yako isikie. Tangaza, utangazie huo ugonjwa, tangazia watoto wako, tangaza juu ya uchumi wako, tangaza, usichoke, tangaza, tangaza, tabiria uchumi wako. Kanarabasana, walipotuacha hawatukuti hapo tena. Huu ni mwezi wa pili, tunatoka, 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 tunatoka hapo, tunatoka hapo. Abosa rimandarabasana, milango inafunguka, utapenya, utapenya wewe, utapenya.
Tangulia mbele yangu Bwana,
Endelea kuomba, usiondoke haraka.
kanyoshe mapito, siwezi kwa ufahamu wangu, nataka uende mbele. Tangulia mbele yangu Bwana, kanyoshe mapito, siwezi kwa ufahamu wangu, Bwana tangulia mbele, tangulia mbele yangu Bwana, kanyoshe mapito, siwezi kwa ufahamu wangu, Bwana tangulia mbele, mbele yangu pita, Bwana pita, mbele yangu pita, mbele yangu pita, mbele yangu pita, Bwana pita, Bwana pita, mbele yangu pita.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Mbele kuna adui pita, mbele kuna masimango pita, mbele kuna vita kubwa pita, mbele yangu pita, mbele yangu pita, pita, mbele yangu Bwana pita, mbele yangu Yesu pita. Napenda kuwa shujaa, Bwana nisaidie, ila Shujaa wangu ni kukutegemea wewe.
Yes, Lord.
Najua kuna shujaa pasipo na mapambano. Najua kuna ushindi pasipo na mapigano. Siogopi mapambano, siogopi maneno, siogopi masimango. Nataka kuwa shujaa. Bwana, najua dhahabu safi husafishwa kwa moto. Najua ushindi wangu unakuja, nitashinda. Mbele yangu Bwana pita, wewe Bwana, wewe pita mbele yangu, ninaomba, ninakuomba Bwana, ninakuomba Bwana, nakuomba na kuwa shujaa. Bwana nisaidie, ila ushujaa wangu mwambie ni kukutegemea. Mwambie tena, napenda kuwa shujaa, napenda kuwa shujaa. Bwana nisaidie, ila ushujaa wangu nikukute, nikukutegemea wewe. Najua kuna shujaa pasipo na maadui, pasipo na maadui. Najua hakuna ushindi, najua hakuna ushindi pasipo mapambano, pasipo na mapambano. Siogopi, siogopi mapambano, siogopi maneno, siogopi masimango. Nataka kuwa, ninajua dhahabu safi, najua dhahabu safi husafishwa kwa moto. Najua ushindi wangu unakuja, nitashinda.
Simama mahali ulipo. Kama unaelewa kilichofanyika, mshangilie Yesu kwa makofi. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Mungu atangulie mbele yako. Mungu hajawahi kutuma ujumbe neno lake likamrudia bure. Kuna watu mnatambulishwa na Bwana kwenye nyakati. Wakati akili zako zinapofika mwisho, ndipo Bwana huwa anaanza kabisa. Kwa wala usiwe na shaka. Ondoa hofu kwenye maisha yako. Hizi ni nyakati mpya, na mimi ninatarajia kuona shuhuda nyingi kwenye maisha yako. Sio shuhuda tu za badiliko la kiroho, lakini shuhuda pia za mabadiliko ya kimaisha, kiuchumi. Vile vipawa ambavyo hujawahi kuviona kwenye familia vianze kuonekana katika jina la Yesu. Kabisa kabisa. Mungu hawezi kuleta kwa msisitizo mkubwa huu ujumbe alafu asiwe na jambo la kufanya. Ile heshima ambayo hujawahi kuiona kwako, Bwana akailete hiyo heshima, akailete ile heshima. Umeshinda wewe. Sisemi tena utashinda, umeshinda wewe. Nasema tena kwa ujasiri, umeshinda wewe. Kama unanielewa sema amen. Nasema tena umeshinda wewe, umeshinda. Umeshinda wewe. Haleluya. Haleluya. Narudia tena, nasema umeshinda. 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 Naongea kwa ujasiri sana. Nasema umeshinda. Umeshinda.
Bwana anakubadilishia mzunguko wako. Hujanielewa? Vile ulikuwa ukimwonaga Mungu tu kwenye kundi, kija kwenye semina, kwenye makambi, kwenye makongamano, ndio unasema namuona Mungu. Sasa mzunguko umebadilika, utamuona Mungu hata ukiwa chumbani kwako peke yako. Kabisa kabisa, naongea mbele za Mungu aliye hai. Bwana anaibadilisha huzuni yako kuwa utukufu. Yes. Mwingine hajanielewa hii sentence niliyoongea mara ya mwisho. Nasema Bwana anaibadilisha huzuni to be the glory, kuwa utukufu wa maisha yako. Anaibadilisha hiyo. And I will see. Utaona. Utaona. Ndio sababu hujafa, ili uyashuhudie matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako. Kama unanielewa sema amen. Nasema ndio sababu hujafanya nini? Hujafa. Mungu anaigeuza aibu. Yule aliyeitwa tasa, Biblia inasema kwenye Luka, sasa ana mimba ya miezi 6. Yule aliyeitwa tasa, malaika anasema, maana yake alikuwa anaitwa tasa, hataitwa tasa tena. Kama walikuita tasa kwenye uchumi, wakasema kila unachofanya hakizai, sasa utazaa kwenye kila unachokifanya, kwa sababu Bwana amegeuza. Haleluya! Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Ninatamka nikiwa kwenye madhabahu hii. Hili ni neno la mtu na ninataka liwe neno lako, lisiwe neno la yule mwingine tu, liwe neno lako, liwe neno lako, liwe neno lako. Usiogope mabadiliko yoyote utakayokutana nayo. Ndio maana nimekuandaa kwa vita. Bwana atakushindia. Utaiona njia mahali wengine hawaoni njia. Macho yako yataona mahali pasipoona watu wengine. Ndio maana nimekufundisha na usikivu. Bwana anakwenda kuleta mawazo mapya. Usiogope hayo mabadiliko, wala usiseme nitaweza. Utaweza kwa jina la Yesu. Narudia tena, nasema utaweza wewe kwa jina la Yesu. Utaweza wewe kwa jina la Yesu. Narudia tena, hivi ndio nataka kuondoka madhabahuni. Nasema utaweza wewe kwa jina la Yesu. Nasema utaweza wewe kwa jina la Yesu. Hebu sema ile amina ambayo kuzimu wanasikia. Nasema utaweza wewe kwa jina la Yesu. Mapepo yanasikia. Unanielewa? Mapepo yanasikia. Unanielewa ninachosema? Nasema utaweza mama kwa jina la Yesu. Utaweza. Utaweza wewe. Utaweza. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yule Mungu aliyemkuta Hajiri jangwani akiwa anatangatanga, amepoteza mwelekeo jangwani. Hajiri hajui nitaenda wapi tena. Sara bibi yangu amenifukuza, niko jangwani mahali pasipokuwa na watu, hakuna maji, hakuna msaada, hakuna chakula. Lakini Mungu akamtokea, akamtokea, akampa na mwelekeo mpya. Akasema, Hajiri, maisha yako hayajafika mwisho, ona kile kisima. Akaenda akanywa maji, akasema nimekutana na anionaye, yule Mungu anayewatokeaga watu mahali walipokosa msaada. Huyo Mungu, huyo Mungu, huyo Mungu, huyo Mungu, acha awatokee watoto wako, acha itokee familia yako, acha kutokee na wewe, acha itokee biashara yako. Mahali hujui utafanyeje, huyo Mungu akakutokee hapo jangwani, umuone akuonaye. Kama unaelewa sema amen. Ninakutangazia Kutoka kwenye hii madhabahu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakutangazia ile milango iliyokuwa wazi ambayo adui alikuwa akitumia, shetani alikuwa akitumia kukunyanyasa, adui alikuwa akipita. Unakuwa mtu wa kuombewa kila mwaka, unakuwa mtu wa kutafuta msaada wa kiroho, unahangaika hangaika mpaka saa nyingine unajiuliza, mimi ni bahati mbaya? Nina mkosi gani mimi? Mimi nina shida gani? Au sikuokoka vizuri? Au mahali kanisa ninasali hakuna Mungu? Unajaribu kuhangaika na kuzunguka. Nataka nikwambie, hiyo milango iliyokuwa inampa adui kiburi, kwa kuwa Mungu amekupa neema hii, umekuja kwenye madhabahu hii leo, na kwa kuwa Mungu aliyeniita alisema ukisimama mbele ya watu nitakugeuza na kukufanya kuwa agano. Wale waliokaa kwenye nyumba ya utumwa, ambayo walikaa mahali penye giza, waone nuru ikiwazukia, vipofu wapate kuona tena, viziwi wapate kusikia tena, waliokufa wawe hai tena. Huyo Mungu aliyenipa neema hii, ninakutangazia kwenye madhabahu hii leo tarehe 1, na neno hili linaandikwa katika mbingu na katika ardhi na katika mioyo ya wanadamu, na kuzimu kunasikia. Inaandikwa kwenye ulimwengu wa roho, inaandikwa kwenye viti vya enzi, inaandikwa kwenye majeshi ya wachawi, linaandikwa kwa wakuu wa giza, linaandikwa kwenye Freemasonic, linaandikwa kwenye Illuminati, linaandikwa kwa mawakala wote wa shetani dunia nzima. Linaandikwa neno hili kwamba milango waliokuwa wanatumia ili kunyanyasa maisha yako, ili kuvuruga biashara, ili kuvuruga ndoa, ili kuzuia watoto wako, ili kuzuia kiroho chako, kuanzia leo hiyo milango imefungwa, imefungwa, imefungwa kwa jina la Yesu aliye hai. Jeshi la Bwana linaloelewa liseme amen. Imefungwa, kesi imefungwa. Nasema tena, unanisikia mama yangu wewe? Njoo hapa tu dakika moja. Unanielewa nachosema? Kesi, nyanyua mikono yako juu. Nasemaje? Nasema hivi, kesi imefungwa from this moment now and forever. Now the new door is opening. The glory, the power of Holy Spirit, the blessings, the original divine power and the direction is now in your life. Case closed. Kesi imefungwa. Unanisikia anachosema? Nasema hivi, hata kama sijakugusa mkono, sijaombea miguu yako, sijaombea kifua, sijaombea kisukari, sijaombea kansa, sijaombea HIV, sijaombea kila aina ya ugonjwa, sijaombea figo kufeli, sijaombea high blood pressure, sijaombea laana yoyote, lakini nimekwambia kesi imefungwa sasa. This is new season, new year, new season, new year, new anointing, new direction, new divine power. Now, case is closed. Hallelujah, hallelujah. Mungu ni pendo,
apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Salimiana na jirani yako.
Sikilizeni, furaha
Salimiana na jirani yako. Shike mkono jirani yako ukiwa unatoa sadaka.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, apenda watu. Hey.
Nimkaribishe mchungaji mwenyeji awe na, najua muda wetu umeenda sana, lakini awe dakika chache tu ili tuweze kuendelea. Karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusalimiane kwa kupungia na mikono namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu, ninakushukuru kwa kazi uliofanya kwa wiki nzima. Sio kitu rahisi. Ukitazama kwa hali ya kawaida, mtu mwingine hata siku tatu hawezi kusimama. Kwa hiyo walimu kwa huduma kama hii ni kuwakumbuka kwa maombi. Wiki nzima kusimama na sauti sikwame wala usipate shida. Kama hujasaidiwa na Mungu aliye juu, huwezi. Asante mwalimu kwa ajili ya utumishi. Asante kamati ya maandalizi. Asante watumishi wote ambao tukiona semina imefika mahali hapa, wako watu walikaa jikoni, ndio maana mambo yakaiva huku. Bwana Yesu asifiwe. Waombaji mnaelewa nikisema hivyo. Manake hapa hapawezi kufanikiwa kama hakuna watu walioko jikoni. Asante mliokuwa jikoni. Asante kwa kuchochea moto vizuri. Ndio maana tuliopo hapa tunafarijika, tunabarikiwa kwa sababu wako watu wako mahali wanachochea moto. Mungu awabariki. Nimeitwa niwepo pamoja nanyi katika muda huu kwa ajili ya kuahirisha semina. Kichwa cha semina kinasema kutambulishwa katika muhula mpya ama majira mapya. Mungu akatutambulishe katika mwaka huu 2026 sawa sawa na neno la Mungu ambalo mtumishi wa Mungu ameanza nalo tangu mwanzo wa semina. Jina la Bwana na libarikiwe. Basi bila kupoteza muda, ninaahirisha semina hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amta niona nikiwepo hapa, kuna kikao ambacho nimesimamisha kinaendelea, kwa hiyo mpaka niahirishe kikao alafu tuendelee na kikao. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Asante.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kama unayo amani sema amen. Kama unayo amani sema amen. Kabla sijaanza neno hapa, kwanza niombe radhi kwa wale ambao leo tu ndio mmepata taarifa. Najua wengine wanatuma message wakisema, mwalimu, tumezoea kuona matangazo, tumezoea kusikia wengine redioni, lakini kwa mwaka huu haikuwa hivyo. Amen, amen. Amen, amen. Katika mwili wa Kristo kuna kitu kinaitwa nidhamu. Nidhamu kwenye mwili wa Kristo. Nidhamu inawatengenezea mazingira ya kutoleta mgongano wa mambo. Mnanielewa watu wa Mungu? Katika mwezi huu kulikuwa na matukio makubwa mengi. Tulikuwa na tukio la kongamano la huduma ya Mana ambalo lilifanyika mkoa wetu, kongamano la kanda, na unajua lilivyokuwa na umuhimu wake, na wale waliohudhuria bila shaka walibarikiwa sana. Amen, amen. Na lilimalizika nafikiri siku ya Jumamosi. Alafu Jumapili yake kwenye ratiba yetu ilitakiwa ndio tuanze semina tarehe 25. Lakini tarehe 25 pia tulikuwa na tukio kubwa ambalo lilikuwa limeandaliwa na huduma yetu ya New Life in Christ Mbeya, mkoa wa Mbeya. Tukio la ibada maalum ya kupanda.
Na ilikuwa ibada kubwa na bora sana ambayo kila mtu ilikuwa inamuhusu katika mwili wa Kristo. Amen, watu wa Mungu. Na walioenda pia wameona baraka. Amen. Na mimi najua kama ulipata neema ya kuhudhuria na kupanda mbegu yako, bila shaka utavuna. Amen, watu wa Mungu. Amen, watu wa Mungu. Kwa ilikuwa ibada ya baraka sana sana sana, na tumemwona Mungu sana. Na ndio sababu pia ikabidi tuanze siku ya Jumatatu. Na kwa sababu hiyo hata niliweza kuongea na wenzangu kwamba Mungu atusaidie mara hii tusiweke matangazo, tusibandike wala tusitangaze redioni. Lakini nakushukuru wewe ambaye pamoja na kutokuwa na tangazo umepata nafasi ya kuhudhuria. Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu haya yote yalikuwa ni mema mbele za Bwana. Amen, amen. Kwa hiyo Mungu akubariki wewe ambaye kwa bahati mbaya hukupata taarifa kwa wakati na umekuja leo. Nimeona niweke wazi hilo, utusamee tu, lakini yote yalikuwa ni mema kwa ajili ya kutunza nidhamu ya mwili wa Kristo. Kama umenielewa sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama umenielewa tena sema amen. Lakini kwa tangazo alilosema katibu wetu hapa, kama alivyosema kweli tuna ratiba baada ya hapa, najua ametangaza wazi kwa ajili ya kuomba wale mna. Amen, amen. Sasa nimkaribishe mchungaji mwenyeji awe na karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusalimiane kwa kupungia na mikono namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu, ninakushukuru kwa kazi uliofanya kwa wiki nzima. Sio kitu rahisi. Ukitazama kwa hali ya kawaida, mtu mwingine hata siku tatu hawezi kusimama. Kwa hiyo walimu kwa huduma kama hii ni kuwakumbuka kwa maombi. Wiki nzima kusimama na sauti sikwame wala usipate shida. Kama hujasaidiwa na Mungu aliye juu, huwezi. Asante mwalimu kwa ajili ya utumishi. Asante kamati ya maandalizi. Asante watumishi wote ambao tukiona semina imefika mahali hapa, wako watu walikaa jikoni, ndio maana mambo yakaiva huku. Bwana Yesu asifiwe. Waombaji mnaelewa nikisema hivyo. Manake hapa hapawezi kufanikiwa kama hakuna watu walioko jikoni. Asante mliokuwa jikoni. Asante kwa kuchochea moto vizuri. Ndio maana tuliopo hapa tunafarijika, tunabarikiwa kwa sababu wako watu wako mahali wanachochea moto. Mungu awabariki. Nimeitwa niwepo pamoja nanyi katika muda huu kwa ajili ya kuahirisha semina. Kichwa cha semina kinasema kutambulishwa katika muhula mpya ama majira mapya. Mungu akatutambulishe katika mwaka huu 2026 sawa sawa na neno la Mungu ambalo mtumishi wa Mungu ameanza nalo tangu mwanzo wa semina. Jina la Bwana na libarikiwe. Basi bila kupoteza muda, ninaahirisha semina hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.